Bwana, mambo vipi?
Poa.
Heri.
Heri bwana.
Sasa mimi ngoja nimeona nisogee kabisa hapa maana ninaona kama vile naambiwa uso wako umesawajika ndugu yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hali mbaya.
Uso umekosa nuru.
Hoi.
Uso umekosa tabasamu.
Kuisha.
Takribani misimu minne sasa, mitano. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, huwezi kutegemea kupata tabasamu langu la furaha ambalo nilikuwa shalizoea la miaka ile ya biliani. Kwa hiyo sasa hivi napata tabasamu la ngumu kumeza, tabasamu la ndimu. Unajua kama asubuhi tumeamka unalamba ndimu, lazima uwe kwenye hali kama hiyo.
Pole sana ndugu.
Asante sana, nashukuru. Sisi kama mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba Sports Club hatuna budi kuwa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo ukiona yani unawachukulia wale wanachama wetu wakubwa kama wakina Mzaramo, wakina nani, wewe unawaona tu kwenye mapinduzi, unaona mtu kashapigwa goli na kakaa kule juu Mzaramo mpaka mwenyewe amekuja na furaha hana. Sasa mimi nani?
Sawa, sasa tuanzie hapo hapo. Inatajwa kwamba unajua Allan Okello wanasema ni balaa jipya ambalo limeingia kwenye klabu ya soka Young Africans. Wewe unamtazama vipi? Kuna kitu cha tofauti ambacho pengine anakuja kuiongezea Yanga na kinawaogopesha zaidi ninyi Simba?
Allan Okello huyu hivi, huyu Allan Okello ndio alikosa penalti kule kwa michuano ya akapaisha.
Yule yule alitupeleka Simba kwenye hatua ya 16 bora, alitupeleka Taifa Stars kwenye hatua ya 16 bora michuano ya AFCON.
Ndio mpira wake haujarudi mpaka leo. Ile penalti yake mpira haujarudi mpaka leo.
Kumbe.
Haujarudi mpaka leo.
Hilo kwa sijui.
Kwa bana Allan Okello sisi sio kama tu wapenzi wa soka tunamjua na tunamfuatilia. Na ni modo ya mchezaji ambaye kila timu ambayo inataka kunushana misuli kwa sasa inatamani kuwa mchezaji kama yule. Kwanza ni Wonder Kid, unamuona bado ana energy na ana speed ya kutosha, na katika eneo lake la kuchezaji anaitendea haki. Tuliona ana kila kitu mguuni. Kwa hiyo kama nyuma mwiko wamempata, basi ni pongezi kama sisi tulivyompata Mpanzu. Wakati tunamsotea Mpanzu na wale walikuwa wanaumiza kichwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tulivyompata sisi na wenyewe wakakaa kimya. Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tuna nia kupata huduma ya Allan Okello tumeikosa, wamepata wao, basi dodo ni kwao. Ndio mpira ulivyo, Huwezi ukapata kila kitu. Sisi ukiangalia pale Simba tuna maigizo ya wachezaji ni wazuri na wana majina makubwa, wana kila kitu mguuni, lakini mpaka sasa unaona tujafanya kitu cha maana. Kwa hiyo kuna sometimes mpira unahitaji sana uwe na wachezaji wazuri sana, au kuna muda unahitaji kama uwe na wachezaji wabovu sana, vinategemeana. Yaani kuna muda una wabovu nusu na wazima wanne, utashangaa unapata matokeo. Kuna muda unakuwa na kila kitu, golikipa bora, beki bora, viungo bora, washambuliaji bora, na ukakosa kila kitu. Ndivyo mpira ulivyo.
Kwa hiyo ukitazama hali ilivyo, suluhisho la Simba ni nini sasa kwa hiki ambacho kinaendelea?
Suluhisho la Simba bwana, mimi binafsi nilichokibakiza kwa Simba sasa hivi sio matokeo wala sio makombe tena. Nilichokibakiza kwa Simba ni vitu viwili. Nibakiza jezi bora na Simba Day. Yaani mimi nilichokibakiza kwa Simba sasa hivi sio matokeo tena wala sio kombe. Nilichokibakiza sasa hivi kwa Simba ni Simba Day na jezi bora basi.
Kwa lugha nyepesi
Mimi Simba wakitoa jezi bora kwangu ni fulana nikaenda Simba Day.
basi.
Ndio sherehe yangu imeisha hapo kabisa tu.
Kwa sala ubingwa tunahesabu kwa ninyi sasa hivi mmeshajiondoa.
Mimi bwana, mimi binafsi, mimi toka tulivyopigwa 5 na nyuma mwiko na tukasema bana Simba hawezi kubali kufungwa mara pili, tukafungwa mara tatu, haiwezekani tukafungwa mara nne, haiwezekani tukafungwa mara tano, haiwezekani tukakaa ndo tena. Kwa hiyo nikaona sasa hapa nisitengeneze moyo wangu ukaenda sana kwenye matamanio, haiwezekana nyakati zangu za matamanio sio sasa hivi. Kwa mimi nimejikita sana katika jezi za Simba. Kwa sababu kweli Simba sisi tunatamba kwa jezi hapa, sisi tunatamba na matokeo ni mabaya. Sisi tunatamba na matokeo yanatunyonga kweli kweli. Lakini tuna jezi nzuri, tuna jezi kweli kweli, tunatamba nchi nzima sasa imevaa jezi ya Simba. Lakini wenzetu matokeo wanayapata, ubingwa wanaopata, lakini hata uone jezi zao kama zikitaja hapa mjini. Na kwenye shughuli ya Simba Day kama unavyojua sasa tunaga show mbovu. Kwa hiyo mimi bana nimebakiza vitu viwili sasa hivi. Nimebakiza Simba Day na jezi bora tu. Mimi Simba akitoa hivyo vitu viwili tu. Kwangu furaha. Hayo matokeo sasa mimi nimemwachia viongozi na kina Mangungu waendelee nayo.
Kwa lugha nyepesi, ubingwa msimu huu ninyi kwenu shughuli imekwisha.
Mimi kwangu nishauondoa, sina hata imani nao tena ubingwa wa safari.
Na hutaki.
Sina haja nao. Mimi kwanza naomba ligi ishie tu hapa hapa. Si tuanze Simba Day tu. Ligi mimi ningekuwa kwa maoni yangu nasikika kwamba ligi ingeishia tu hapa hapa. Sisi tuna sherehe yetu sisi. Tuanze Simba Day basi, au mengine tuachane nayo.
Haya bwana, ni ndugu yangu hapo umemsikia shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Nataka nimalizane.